Katika waridi wa BBC, ilikuwa ni vigumu kuamini tuliyoyashuhudia tulipojumuika na Aziza Swaleh kutoka Msambweni, kusini mwa pwani ya Kenya, alipokubali kutupa maonyesho ya muda kuhusiana na ukaribu wake na baadhi ya wanyama wanaoaminika kuwa wakali na wenye sumu. Lakini kwake mwanadada huyu, uhusiano wake na wanyama hawa, kwa mfano mamba, nyoka wa aina aina, pamoja na wanyama wengine ambao wanapoonekana wanaibua imani na dhana tofauti miongoni mwa jamii za Afrika na pia uoga. Ila kwake mwanadada huyu hatishwi wala kubabaika miongoni mwao kama tulivyomuona.
Kwanza nimeoleka hapa, na kabla nioleke nilivyokuwa msichana mwanafunzi niliwahi kuumwa na nyoka. So nilikuwa nikiogopa nyoka sana. Utembeaji wangu ama utafutaji wangu nikakutana na Arafat Manyoka ambaye ni mfugaji wa nyoka. Kwa hivyo akawa ananieleza tofauti tofauti kuhusu nyoka. Nikawa napenda kutembea sehemu hii. Mara nikajipata kwenye mapenzi na yeye.
Aziza Swaleh ni mwanamke ambaye ameishi hapa katika bustani la Jungle lililopo kaunti ya Kwale sasa kwa karibia miaka 5. Akiwa ni mmoja wa wale wanaoishi katika bustani hii, kwake maisha ni kama kawaida, na anayachukulia majukumu ya kulinda bustani hili kama jinsi kila mtu hutunza riziki yake kwa udi na ugumba na kwa heshima kuu. Yeye atakuwa ni miongoni mwa wanawake wasio wengi ambao hujumuika na wanyama kama hawa.
Kabla nizoee, hata nilikuwa nikitoka sokoni kuingia ndani ilikuwa kwangu ni shida, nilikuwa naogopa. Lakini zaidi nilivyoendelea kuishi hapa ama kuishi nao hawa wanyama, niliendelea kuwazoea kama vile unaishi na paka. Hawa mamba wamezoea tunawalisha. Kwa hivyo hata guide akiingia pale ndani akiwa anamsafishia, ama mimi mwenyewe ama Arafat mwenyewe akiwa anamsafishia, haiwezi mdhuru kwa sababu amezoea, anajua huyu amekuja kusafisha na alafu atatoka tuwekee mahali pasafi.
Bustani hili la Jungle linatoa maonyesho kwa wageni mbalimbali ambao huingia hapa, aidha kama watalii wa ndani au wa nje, kujipumbaza kuwaona wanyama hawa, na hata kwa wanafunzi kutoka shule mbalimbali ambao hutembea hapa kusoma kuhusu maisha ya baadhi ya wanyama. Na kwa hiyo Aziza ambaye ni mke wa mwenye bustani hili Bwana Manyoka, hili alianza kupendezwa na kazi ya mume wake na hakuwa na budi kujifunza ulimwengu huu ambao ni tofauti na malezi yake.
Changamoto inaweza kuwa labda wameamka na moods mbaya, kwa sababu wanyama pia wana moods. Kuna wakati yuko kwa moods yake mbaya. Kwa hivyo unaweza jaribu kumsongelea labda kufagia ama kumpatia chakula, ukaona anakushtua. Hizo ndio changamoto kadhaa kadhaa. Lakini tunamshukuru Mungu, hawa wetu si wabaya vile.
Na kwa hiyo kila kuchao baada ya shughuli zake za kuwa mke na mama kwa watoto wake, utampata akiwa na shughuli kemkem za kuwalisha wanyama hawa, kuhakikisha kwamba mazingira waliomo yako safi, na wakati mwingine pia anapata fursa ya hata kuwadekeza.
Tuna chatu wetu hapa mkubwa tunamuita Melita. Ni kwa sababu nampenda kwa sababu Melita amezoea. Naweza kumchukua nikamweka kwa mabega, nikapiga naye picha, naweza kumchukua nikawa nacheza cheza naye kama vile umeona nikicheza cheza naye. Melita ni mnyama mzuri, na hata pengine akiwa ni mgonjwa ama amekosa chakula, huwa roho inaniuma sana.
Lakini swali kuu tulilokuwa tunajiuliza wakati tukiwa kwenye bustani hili la Jungle ni vipi mwanadada huyu anamudu kuwashika wanyama hawa bila kushikwa na uoga au wasiwasi? Na je, hana dukuduku kwamba wanyama hawa wanaweza kumgeukia ghafla? Na alijibu kwa ujasiri.
Hakuna mtu aliyezaliwa na kuzoea. Hata mimi nilizaliwa nikiwa siwezi kukaa. Lakini niliendelea kujifunza mpaka nikaweza kukaa, mpaka nikaweza kutambaa, mpaka nikaweza kutembea. Kwa hivyo kila kitu ni kujifunza na uzoefu wa kile kitu.
Yote 9, 10 ni kuwa anasema kwamba cha muhimu katika kuwahudumia wanyama hawa ni kuhakikisha kwamba wanapewa chakula kwa muda unaotakikana na pia kupumzika vya kutosha. Kwa mujibu wa Aziza, mnyama yoyote anatambua mazingira yake vizuri, na anapodhania kwamba yuko katika hatari, basi hapo anaweza kutupa makucha yake. Anne Ngugi, Waridi wa BBC, Kwale.